Mastaa wengi sana hapa Bongo kwa upande wa watoto wa kike wamepata bahati ya kupata watoto, na watu wengi pia wamekuwa wakiwapongeza na kuwapa hongera zao kwa kupata watoto ambao wana muonekano mzuri sana. And of course wamekuwa wakipata bahati pia ya kuwaweka kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tuwaone namna ambavyo wamebahatika kupata watoto wazuri sana. Sasa leo nakuletea LISTI YA MASTAA hapa Bongo kwa upande wa watoto wa kike ambao wamebarikiwa sana kupata watoto warembo, and of course watoto wao wamekuwa wakizungumziwa na watu wengi sana kwamba ni warembo na wamekuwa wakipata ma endorsement tofauti tofauti kutokana na mionekano yao na urembo ambao wanao. Lakini pia sio warembo tu, kuna watoto wengine ni wa kiume, and of course ni ma handsome boy pia. Sasa hapa tunaanza kumwangalia Hamisa Mobetto ambaye yeye amepata bahati ya kupata watoto wawili, Diamond Platnumz na Majizo, ni watu ambao amezaa nao. And of course nataka nikuoneshe tu hapa watoto wa Hamisa Mobetto, Dylan pamoja na Baby Fantasy, kama unavyoona hapa namna walivyokuwa warembo, na hii ni photoshoot fulani hivi kali kabisa wameipiga wakiwa wote watatu, Hamisa Mobetto, Dylan pamoja na Baby Fantasy. Of course huyu ni mtoto wa Majizo na huyu mbele ni mtoto wa Diamond Platnumz. So hao ni watoto wa Hamisa Mobetto ambao anasemekana kwamba amebarikiwa sana kupata watoto warembo, na kwa upande wa Dylan ni handsome boy sana. Of course wewe pia unaweza ukaniandikia comment yako hapo, umewaonaje hao watoto wa Hamisa Mobetto ambaye anashika nafasi ya kwanza siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya pili, and of course hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel. Kwa upande wa Aunty Ezekiel, yeye pia amepata bahati ya kupata watoto wawili, pia amezaa na Mose Iyobo, lakini pia Kusa amepata bahati ya kupata mtoto naye wa Mose Iyobo akiwa ana umri wake umeenda kidogo, of course umri wake anaendelea kukua. Tunaweza tukamkadiria kwenye miaka fulani hivi 7 8 anafika huko. Hapa namzungumzia Kuki, na kwa upande wake yeye amepata bahati ya kupata watoto ambao wana rangi mbili tofauti. Kwa upande wa mtoto ambaye amezaa na Kusa, mtoto wake ana rangi fulani hivi nyeupe kutokana na baba yake ni mweupe, and of course kwa Aunty Ezekiel kama ni maji ya kunde fulani hivi, lakini kwa upande wa Kuki yeye ni mtoto fulani hivi ambaye ana kama weusi fulani hivi ndani yake. Nataka umtazame tu hapa namna ambavyo alivyo mrembo huyu mtoto Kuki ambaye amezaa na Mose Iyobo. Ni mtoto ambaye anaonekana kumpenda sana sana Aunty Ezekiel, na mtoto pia ambaye anazungumzwa kupenda fashion na kuvaa vizuri sana ni Raga photoshoot ambaye alipiga kwa ajili ya birthday yake, alipiga photoshoot kali sana. So huyu ni mtoto wa Aunty Ezekiel ambaye ni mzuri sana sana sana, naye amepata bahati ya kupata mtoto ambaye ana muonekano mzuri na anazungumziwa sana na watu wengi kuwa baadaye atakuja kusumbua sana kama alivyosumbua mama yake. So huyu ni Aunty Ezekiel pia ambaye na yeye amestahili kabisa kuingia kwenye hii listi siku ya leo. Tessy Chocolate pia anaingia kwenye hii list, of course. Yeye mtoto wake ambaye amezaa na Aslay ndio mtoto ambaye tunamzungumzia siku ya leo, and of course mtoto wake ambaye anaitwa Moza ni mzuri sana. Nataka umwangalie tu hapa namna ambavyo mtoto wake alivyokuwa mzuri, na wamefanana vitu vingi sana Tessy pamoja na mtoto wake Moza Aslay. And of course hapa watu wengi wanazungumza kwamba huyu mtoto baadaye atakuja kuwa pisi sana, kwa style ya nywele ambayo anaiweka mama yake na wewe uaga anapenda kuiweka kama unavyomuona hapo akipiga msusi fulani hivi mtoto wa Moza pamoja na Aslay, ambaye Moza pia amepata bahati ya kuingia kwenye hii list, na mama yake Tessy Chocolate ambaye amepata bahati ya kupata mtoto mzuri sana ambaye ana muonekano mzuri sana. And of course tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa tunamtazama Fahyvanny. Kwa upande wa Fahyvanny, yeye amepata bahati ya kuzaa na star mkubwa sana hapa Bongo, namzungumzia Rayvanny. And of course mtoto wake ni Jaden Vanny, mtoto ambaye anazungumziwa sana na yeye ni handsome boy. Watu wengi pia wamekuwa wakimpongeza Fahyvanny kupata mtoto ambaye anafanana naye mwenyewe. Yani watu wanasema kwamba Fahyvanny kajizaa kwa Jaden Vanny, mtoto ambaye ana muonekano mzuri sana, na watu wanazungumza baadaye atakuja kuwa handsome boy kama baba yake Rayvanny ambayo amewasumbua watu wengi sana. Of course pisi nyingi sana zimekuwa zikidata kwa Rayvanny, so watu pia wanasema hivyo. Of course watu wengine wamekuwa wakimzungumzia Fahyvanny aongeze listi ya mtoto wa pili, mtoto wa kike, ili listi ya watoto iongezeke kwenye familia yake na Rayvanny. So huyu ni Fahyvanny ambaye tumemwangalia hapo, and of course ameingia kwenye hii listi pia. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, moja kwa moja tunaenda kumtazama Chuchu Hans. Yeye ni mrembo ambaye amepata bahati sana ya kupata handsome boy ambaye amezungumziwa Okay, alivyozaliwa mpaka leo hii. And of course ni mtoto ambaye amezaa na Ray Kigosi. Ni mtoto ambaye amezaa na Ray Kigosi, namzungumzia Jaden the Greatest. Kama unavyomuona hapa ni mtoto fulani hivi ambaye anapenda sana fashion na muonekano wake ni noma sana. Watu wengi wamemzungumzia mtoto ambaye amefanana na baba yake, wengine wakizungumza ni mtoto ambaye amefanana na mama yake. So wewe pia unaweza kumwangalia hapo na ukaniambia huyo mtoto nadhani amefanana na nani kati ya hao wawili, Chuchu Hans pamoja na Ray Kigosi. Mtoto ambaye anaonekana kuwa na muonekano mzuri pia, na watu wengi wanamweka huyo mtoto kwenye swala la fashion cause ni mtoto ambaye anapenda sana kupiga picha na anapenda sana kutupia. Yani I think sasa hivi umri wake utakuwa umeendaenda kidogo na akakua. So huyo ni mtoto ambaye ameingia kwenye hii list siku leo, na wazazi wake pia wamepata bahati ya kupata mtoto mzuri sana, mtoto handsome boy ambaye anazungumziwa na watu wengi hapa Bongo. Gigy Money yeye, Gigy Money mtoto wake ni Maira Mane, of course, mtoto ambaye amezaa na Moje, mtoto ambaye amefanana sana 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 na babake, lakini kwa Gigy Money pia kuna vitu ambavyo amevichukua. Kwa upande wa Gigy Money watu wengi waga wanamchukulia poa Gigy Money, lakini yeye swala la mtoto wake waga analizingatia sana. Of course mtoto wake ana muonekano mzuri sana, yani ukizungumzia watoto wazuri sana na warembo ambao ni wadogo lakini wanaonekana kuwa na muonekano mzuri sana, ni mtoto wa Gigy Money, Maira Mane. Nataka nikuoneshe tu hapa in case kama umfahamu Maira Mane. Huyu ndo mtoto wa Gigy Money, Maira Mane. Of course Gigy Money pia mwenyewe amekuwa akijisifia sana kuwa na mtoto mzuri sana, na namshukuru Mungu kumpatia huyo mtoto Maira Mane, mtoto ambaye amekuwa akimpambania sana na akimlea vizuri. Watu pia wamekuwa wakimpongeza namna ambavyo Gigy Money alivyo na maisha yake na anavyomlea mtoto wake Maira Mane. And of course huyo Gigy Money pia anaingia kwenye hii listi siku ya leo. Mona Lisa pia amepata bahati ya kupata mtoto ambaye ana muonekano mzuri sana na mtoto wake yeye ni mkubwa kidogo. Namzungumzia Sonia Mona Lisa, mtoto ambaye sasa hivi anasoma kule nchi za nje. And of course yeye pia amekuwa akijisifia kufanana sana na mtoto wake, na kama unavyomuona hapa Mona Lisa na mtoto wake Sonia yuko hivyo hivyo. Yani watu wengi wamekuwa wakimsifia Mona Lisa kwamba ni mzuri. Nataka nikuoneshe tu hapa huyu Sonia Mona Lisa, mtoto wa Mona Lisa pia ambaye ana muonekano kama mama yake, unavyomwona mama yake na yeye yupo hivyo hivyo. Na hii ni picha ambayo waliipiga kwa pamoja Mona Lisa pamoja na Sonia mtoto wake. And of course ni mtoto ambaye hana mambo mengi, watu wamekuwa wakimzungumzia hivyo, au kwa sababu aishi hapa Bongo, watu wanasema kwamba mtoto wa Mona Lisa, Sonia Mona Lisa, ametulia sana, tofauti na watoto wengi ambao tunawafahamu hapa Bongo na umri ambao anao. Kuna namna ambavyo alikuwa alitakiwa kupretend kwenye mitandao ya kijamii, lakini mtoto wake yupo kimya sana na ana zile mishe za kutrend na vitu kama hivyo. So huyo ni Mona Lisa na mtoto wake ambaye wameingia kwenye hii list siku ya leo. Mona Lisa pia amepata bahati ya kupata mtoto ambaye ana muonekano mzuri sana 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 na wamefanana kichizi yani. Anayetufungia hii listi ni Kajala Frida, mtoto wake Paula Kajala, mtoto ambaye amezaa na P-Funk Majani. Of course P-Funk ni mtu ambaye wazazi wake wametokea kule nchi za nje, na Paula pia amefanana sana na babake. So kwa upande wa Kajala, yeye amejipata kuwa na mtoto ambaye ana muonekano mzuri sana. Sasa hivi unaona namna ambavyo Paula anasumbua vijana wengi sana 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 hapa Bongo, na watu walikuwa wamemtabiria vitu vingi sana Paula alivyokuwa mtoto, mama yake alivyokuwa anaenda kumwangalia akiwa shule, and of course ameanza kumweka kwenye mitandao ya kijamii alivyokuwa mtoto anasoma shule ya msingi. Washikaji wengi sana walikuwa wanaenda kumtazama na walikuwa wanaona muonekano wa Paula Kajala, and of course watoto ambao sasa hivi wamekuja kwa na gumzo kubwa sana hapa Bongo. Paula amekuja kutrend sana, amekuja kwa ni mtu ambaye yupo kwenye mitandao ya kijamii na anazungumziwa na watu wengi sana. So huyo ni Kajala na mtoto wake. And of course Paula pia ana muonekano mzuri sana na mapenzi yake sasa hivi ya Marioo yanaendelea vizuri sana, watu wengi wakiwazungumzia na vitu kama hivyo. Wewe pia unaweza kuniandikia hapo star ambaye unamfahamu na yeye amepata bahati ya kupata mtoto mrembo sana ambaye ana mtoto mzuri, unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment. Make sure una subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, stick around.